Hivi ndivyo mwili wa marehemu Rajab Kesi, mmoja miongoni mwa waliokuwa mashabiki wakubwa kabisa wa klabu ya soka ya Simba, ambaye alifariki jana wakati klabu ya Simba ilipokuwa ikicheza na Nkana Red Devils ya Zambia, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, na Simba kushinda magoli 3-1. Na hapa ni nyumbani kwa marehemu Kurasini, ambapo alikuwa akiishi hapa, na taratibu za kusafirisha mwili wa marehemu zinafanyika hapa tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea Morogoro, ambapo ndipo mwili wa marehemu Rajab Kesi utazikwa huko siku ya kesho majira ya saa 7 kamili mchana huko Morogoro. Na watu mbalimbali ambao wamefika hapa ikiwemo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na mashabiki wa klabu nyingine kadha wa kadha wakapata nafasi ya kumzungumzia Kesi, alikuwa ni mtu wa namna gani hasa kwenye mpira wa miguu. Na msiba wa Kesi pia ukadhihirisha kwamba Kesi alikuwa ni mtu wa watu, na hii inadhihirika pale ambapo anaweza kuona kwamba msiba huu umewagusa si tu mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia hata watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africa ni moja miongoni mwa watu ambao wameguswa hasa na msiba huu. Na huyu ni mmoja miongoni mwa mashabiki wa Yanga. Yeye anazungumza namna ambavyo amemfahamu Kesi, namna ambavyo pia alikuwa anafahamiana na Kesi, na msiba wa Kesi hasa umemgusa kwa namna gani.
Yangu mwenyekiti wangu katika furniture, timu yangu ya furniture ni mwenyekiti wangu.
Sawa.
Kwa hiyo ni rafiki yangu wa karibu sana na vitu vingi alikuwa ananishauri mimi vingi sana.
Sawa.
Bwana Shah, tukae tupange kitu hiki moja mbili tatu, tunapanga na mambo yanaenda.
Sawa. Huyu jamaa kwenye suala zima la ushabiki wa mpira alikuwa ni mtu wa namna gani?
Ali mtu ambaye alikuwa mtu mzuri sana. Alikuwa mtu mzuri sana. Kwa kweli tulikuwa tunasaidiana, kujali usimba wala kujali na Yanga.
Yeah. Msiba wake umepokeaje mara baada ya kupokea taarifa za msiba wake?
Yaani ni uchungu sana. Nimepokea kwa huzuni mkubwa sana.
Shukrani sana. Pole sana. Naam, kutoka Wizara ya Michezo pia Yusuf Singo amewakilisha hapa na kutoa salamu zake na akapata pia nafasi ya kuzungumza. Na kutoka Wizara ya Michezo pia Yusuf Singo amewakilisha hapa na akapata nafasi pia ya kuzungumza namna ambavyo upande wake alivyoguswa na msiba huu wa Kesi.
Michezo wote tulimjua Kesi, alipenda sana michezo.
Sawa. Naam. Sawa.
Alikuwa ni mtu mwenye ushirikiano mkubwa, na mwishoni kabisa hapa alikuwa anafanya kazi kwenye shirikisho la mpira wa miguu TFF.
Sawa.
Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa, ndio maana imebidi lazima na sisi kama wizara tushiriki katika msiba huu.
Sawa. Sawa, poleni sana.
Asante sana, nashukuru.
Taarifa za msiba mara tu baada ya kuzipata ulizipokeaje?
Zilinishtua kwa sababu kwa bahati mbaya jana nilikuwa naye mpirani na alipoanza kuumwaumwa ni sisi ambao tuliagiza ambulance impeleke hospitali, na kwa bahati mbaya baada ya muda mfupi kufikishwa hospitali tukapigwa simu kwamba mwenzetu ametutoka.
Sawa.
Kwa kweli ilikuwa ni majonzi makubwa sana.
Na kwa mujibu wa taarifa labda za madaktari ambazo umezipata, shida hasa ilikuwa ni nini?
Kwa kweli mimi sijaiona taarifa ya madaktari, lakini ninachoambiwa background yake kwamba alikuwa na matatizo ya pressure.
Sawa.